Nyuma yangu ni dimba la Azam Complex Chamazi, ndipo naripotia kutoka hapa Bande Mbagala, Dar es Salaam, ambapo hii leo burudani ya ligi kuu ya NBC kwa maana ya NBC Premier League inaendelea hapa. Saa 3 usiku tutakwenda kushuhudia burudani ya soka, Young Africans Sports Club mwenyeji akimkaribisha KMC Football Club. Watoto hawa kutokea kule Kinondoni, Dar es Salaam wanakaribishwa hapa na Young Africans Sports Club. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo anahusika zaidi na Mohamed nyuma ya kamera hii, na hii ni Ayoma Media. Karibu tukuripotie kila ambacho kinaendelea hivi sasa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi, na hata baada ya mechi hiyo ya Young Africans dhidi ya KMC Football Club utapata ripoti kupitia Ayoma Media. Nikukumbushe leo wanakutana Young Africans dhidi ya KMC Football Club katika msimu 2023 2024. Kutoka mwaka 2014 walipoanzishwa wana Kino Boys, kwa maana ya miaka 10 iliyopita mpaka hivi sasa, bila shaka Kino Boys tukio kubwa wanaolikumbuka mara baada ya kukutana na Young Africans ni msimu 2022 2023 ambapo uliisha kwa KMC Football Club kukubali jumla mabao 8-0 mbele ya Young Africans. Mchezo wa kwanza uliopigwa hapa, Young Africans walipata umwinyi wa kumfunga KMC Football Club mabao 5-0. Bara baada ya raundi ya pili kufika tena, Young Africans akataka tena mabao 3-0, kijumlisha ni mabao 8. Kwa hivyo bila shaka KMC anaingia hivi sasa tangu kuanzishwa kwake akikumbuka kipigo hiki kizito kutoka kwa Young Africans Sports Club. Hapa wanakutana hii leo Young Africans na slogan yao nzito ya Jumapili ya kufosi. Nikirejelea maneno ya afisa habari wa KMC Football Club Khalid Chukuchuku alipokuwa akizungumza na afisa habari wa Young Africans Sports Club katika makao makuu ya Benki ya Biashara, Benki ya Taifa ya Biashara kwa maana NBC, kabla ya mchezo huu, Ali alisema hii ni Jumapili ya kufosi, lakini Chukuchuku akajibu akasema wanakuja kufosi wote. Hii leo ni Jumapili ya kufosi kwa KMC, lakini pia kwa Young Africans. Nani kuondoka na alama tatu ni jambo la kusubiri na kuona. Nikukumbushe tangu kuanza kwa mwaka mpya ambao ni 22 kwa maana 2020 mpaka hivi sasa 2024, KMC Football Club kitu pekee ambacho anajivunia mara baada ya kukutana na Young Africans ni sare ya bao 1-1 ambao walipata msimu 2021. Tangu hapo hawajawahi kupata ushindi mbele ya Young Africans mpaka hivi leo. Tangu wanapokutana na Young Africans toka 2020 mpaka hivi sasa wamefungwa michezo yote 7 na wakatoa sare mchezo mmoja pekee, sare ya bao 1-1 2021 ambapo Yanga alikuwa ndiye mwenyeji wa mchezo huo. Hapo hakuweza kupata ushindi KMC. Je, tangu kuanza kwa 2020 mpaka hivi sasa, hii leo ndio itakuwa siku ya kwanza kwa KMC kupata ushindi mbele ya Yanga? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Je, KMC wapo serious kiasi hicho? Jambo ambalo litawafanya kuja kuforce ushindi mbele ya Young Africans. Tutasubiri na kuona. Mechi ni saa 3. Nikukumbushe NBC Premier League ina mechi nyingi. Ilianza mechi ya Singida Black Stars dhidi ya JKT Tanzania majira ya saa 8 na mechi imeisha 1-1, 1-1, sare. Kila mmoja amepata alama moja, Maafande alama moja, lakini timu ya Masanza nayo alama moja. Hivi sasa ni Azam Football Club wakialikwa na Mashujaa kule Kigoma, lakini pia saa 12:30 mnyama Simba ataunguruma katika ardhi ya ugenini ya Dodoma Jiji. Kule pia timu ya Ayoma Media ipo na itakuletea habari zote na matukio ambayo unapaswa kuyafahamu katika mchezo huo wa Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi kutokea Kariakoo hapa hapa Dar es Salaam. Na saa 3 tupo sisi Wandewa, wazee wa hizi kazi, kukuletea taarifa ambazo unapaswa kuzifahamu katika mchezo wa Young Africans Sports Club dhidi ya KMC Football Club. Nani kuondoka na alama tatu ama wote watagawana alama moja? Abdul Maalim, kocha wa KMC, atakuja kuonyesha jambo mbele ya kocha mkuu wa Young Africans Miguel Angel Gamondi, raia kutokea nchini Argentina. Kila mmoja anataka kufahamu nini kitatokea saa 3 kamili ya usiku. Nikukumbushe tena, mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalamu Jadu Aziz Ali Shentembo. Niko na Zaid na Mohamed, endelea kuenjoy hivi sasa na kuonyesha kile ambacho kinaendelea nje ya dimba hili la Azam Complex Chamazi kabla ya kwenda kushuhudia mchezo huo hapo baadaye. Bado atmosphere haijaruhusu pilika pilika. Ardhi hii ya hapa Azam Complex Chamazi bado haijapokea viatu vingi vya wale ambao wanakwenda kushuhudia mchezo huu, kwa sababu mechi ni saa 3 usiku na ndio mara bado pilika pilika ni chache, lakini hii haizuii uwanja huu kwenda kushuhudia mashabiki wengi, kwa sababu ni rahisi kwa mashabiki kuingia hata kama imebaki dakika moja kabla ya kuanza kwa mchezo husika. Endelea kusalia nasi Ayoma Media kwa taarifa zote muhimu kuhusiana na mchezo huu, lakini pia na michezo mingine ya ligi kuu ya NBC hapa nyumbani Tanzania bara. Kwaheri.